BM Creative.
Haya, haya, macho yanakata, lakini moyo unashangaa, ona mwili unataka kuwa na wewe, na sisi sifuri ni hasara. Kitu gani unataka kitachofanya mpaka niwe na wewe? Shagara bagara, mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani. Nashangaa, nashangaa, amani mbona haipatikani? Maovu yanazidi.
Ingia.
Baby.
Ah, baby. Wow.
Wow.
Baby. I love you. I love you.
Mpenda pia.
Ah, Nesa mpenzi wangu. Ah, jamani umependeza. Yaani kila siku ninapokuona lazima uwe umependeza mpenzi wangu Nesa.
Asante.
Ah, baby, kwa nini umekuja bila taarifa?
Ah, kwani kuna tatizo mpenzi wangu? Unajua huwezi amini nilikuwa pale juu kwa rafiki yangu. Leo sikuwa na ratiba ngumu ngumu sana. Wakati tunaendelea kupiga stori akaniambia kwamba kuna muda amekuona unafua. Nikasema hapa muda narudi nyumbani lazima nipite kukuona.
Ah, vizuri, hata mimi pia nilikuwa najiandaa maana nilikuwa nataka kutoka.
Oh, unataka kutoka kumbe?
Yeah.
Ah. Simu mpenzi naita, mbona upokei?
Ah, ni watu wa kazini tu hao.
Haupendi kazi wewe?
Ah, ni wasumbufu tu.
Ah, Pino mpenzi. Kwa kuwa ulikuwa unasema unataka kutoka, mimi ngoja nikuache, maana mimi hata sio mkaaji sana.
Yeah. Hey, jamani.
Nimepita tu kukuona.
Hey. Ah, haina shida, hata mimi mwenyewe pia nilikuwa ndo najiandaa basi, unajua nataka kutoka mara moja.
Aya, bye mpenzi wangu. Ngoja nikuache.
Yeah, Nesa. Nakupenda.
Nakupenda sana.
Ah, Sunei. Sasa sikiliza, nisikilize basi, nisikilize. Mimi nilikuwa naoga, kwa hiyo simu niliacha sebleni. Sikuisikia ikiwa inaita. Okay, sawa. Kwani wewe uko wapi? Sawa, mimi niko nyumbani nakusubiri. Haya, poa. Poa.
Sifuri ni hasara, kitu
Dada, juzi nimeongea na Sigula, eti kaniambia dada yako kapatikana.
Ni kweli Laya akapatikana na nimekutana naye Facebook.
Dada, dada yako kapatikana? Ilikuwa kuwaje sasa dada hadi akapotea?
Ni stori ndefu kidogo mdogo wangu, ila kwa maelezo yake yeye, baada ya kutoka hapa alienda nje kwa ajili ya masomo. Akiwa kule anaendelea na masomo yake, ikawa imetokea tu purukushani, wakakamatwa kwa kubambikiziwa kesi ya dawa za kulevya, hivyo akawekwa gerezani. Kakaa gerezani miaka mingi sana, na baada ya kutoka akaendelea na masomo yake na mpaka sasa hivi ni mtawa wa kanisa. Ila sasa atakuja siku sio nyingi.
Dada, kweli Danoe anakuja?
Anakuja na sidhani kama wiki itaisha.
Sijui atanikumbuka, maana aliniacha mdogo sana.
Usijali mdogo wangu, atakukumbuka tu, maana wanasema damu nzito kuliko maji. Ni lazima atakukumbuka, mimi na imani hiyo.
Lakini dada, wewe si umesema unasafiri na yeye anakuja, kwa hiyo itakuwaje?
Ni kweli mimi ni lazima nisafiri, na safari yangu ni muhimu sana, ila kwa kuwa sikai siku nyingi, kwa nitamkuta tu.
Sawa.
Ponsi, rafiki yangu, unajua mara kadhaa nimekuona na Sinja wewe. Mpo karibu karibu, alafu sio mara moja. Vipi rafiki yangu, au ndo shemeji?
Alokuambia kwamba mkiwa karibu na mtu ndio mahusiano yanatengenezwa naye?
Ah, mi nauliza tena, si unajua mi rafiki yako.
He's not my boyfriend. He's my friend, only friend. Unanifahamu vizuri. Angekuwa shemeji yako yule singeshamtambulisha mapema. Kwa nini nimfiche kama mzigo wa bangi?
Wewe Ponce, wewe. Labda hiyo siku ndo ilikuwa leo, unataka kuniambia. Lakini hata kama angekuwa rafiki nani shemeji yangu, singekuwa mbaya. Mbona kijana mzuri tu, mpambanaji, na mbona anachakalika.
Ah. Sikiliza nikwambie. Nisa, nadhani unanifahamu vizuri sana. Right. Mimi sihitaji boyfriend or husband material. All I need is real material. That's it. Mimi ni tofauti na mabinti ambao unatizama hapa. Mimi naangalia level za juu. Sihitaji mwanaume. Nisa, nielewe. Ikifika wakati wa kutambulisha mimi kwamba mwanaume wangu yuko wapi, nitakwambia, lakini sio sasa.
Ponce rafiki yangu, naomba nikwambie kitu hiki kimoja. Usije ukamdharau mwanaume wa hali ya chini eti kwa sababu kuna wanaume wenye pesa, eti kwa sababu kuna wanaume wenye mali. Mambo yanaweza kubadilika. Huyo mwanaume wa hali ya chini unaweza kumtengeneza rafiki yangu, anaweza kuwa huyo unayemtaka. Vipi kama huyo mtu mwenye fedha unaweza kuwa wewe? Vipi kama huyo bilionea unaweza kuwa wewe? Mi naona labda kwa upande wangu, hao wanaume wenye fedha, wenye pesa, mwisho wa siku watakuja kukunyanyasa, ujue Ponce, wewe utakuja kupata tabu. Wale wanakuwa sio wazuri.
Hey, don't be so sure. Hutaki kuamini wanaume. Sometime hata sio watoto wa kike, wanaume hawatuamini hata kidogo. Hiyo ni slogan ambayo kila mtu anaishi nayo. So kuna muda si wenyewe binafsi tunaogopana. Ifike mahala kwamba uamini nguvu zako wewe ni za kwako. Tengeneza future yako. Hakuna mtu atakuja kutengenezea maisha yako ya baadaye. Una degree mbili, degree za kwako, una masters, still una need mwanaume wewe. Sio mimi my dear. All I need is money my dear.
Ponce.
Pesa ndo kila kitu. Pesa inaongea wewe. Nikupe mfano mzuri. Kuna madada kibao, watoto wa kiume wengi mno ambao wametengeneza maisha wakianza huko chini na wapenzi wao hadi kufikia level za juu. Wamejenga, mabilionea, wana mipesa na majumba ya kutosha. Leo hii wame break up na wapenzi wao. Alichokifanya yule mkaka, aanza na mtu wa chini, kamchukua mwanamke alompenda tena akamuingiza kwenye nyumba yake, kwenye kampuni anasimamia. Alomwacha yuko wapi? So mimi ni nani nikaanze eti chini tafuta mwanaume kwanza naye chini mpaka huko juu? Mimi nahitaji pia mtu ambaye tayari ana fedha zake.
Lakini vipi huyo mtu unaweza kuwa wewe?
Hizo pesa pesa zako hizo kutaka pesa zitakuja kukutokea puani.
I don't care, it's okay puani, it's okay kokote.
Ah, nakujua rafiki yangu.
Sunei, kwani una shida gani?
BM Creative.